Ndoa haina tatia mkaburi, hamna ndoa hizo. Ndoa jambo la Mungu, usilete mila kwenye mambo ya Mungu, mila zako zibaki huko huko. Kwa hiyo Sheikh kaeleza vizuri, kila mmoja ashike nafasi yake, usije ukaenda kuvaa viatu vya mwenzio, sio vizuri na utaharibu. Basi nisiendelee sana, mada imeeleweka, ila kwa yule ambaye hajaelewa au ana swali labda, basi nafasi ipo ya kuuliza swali. Naam, mjumbe pale.
Mimi
Naam.
swali la
Naam.
ndoa
Naam. Ndio.
mwenyewe
Naam.
je,
La kwanza. Naam.
walii wake anakuwa ni nani? Walii wake ni nani?
Naam. Naam. Baba.
Mimi na mdogo wangu, mimi kuna ndoa. Sasa mimi
Naam.
watoto wangu wale inakuwaje?
Ndio hapo.
Unaelewa vizuri?
Naelewa vizuri. Naelewa vizuri. Naam. Mzee wetu anauliza kwamba swali la kwanza anasema kwamba yeye ana binti wake anataka kumuozesha, ila baba mzazi mwenyewe yupo na kuna mdogo wake ambaye wamezaliwa wote. Baba mzazi akasema, bwana wewe muozeshe mwanao huyo. Vipi hapo ndoa, si ndio hivyo eh? La kwanza, yaani mwenyewe mzee mwenyewe katoa ruhusa muozeshe. Swali la pili anauliza, anasema kwamba
Nimesema kwamba
anasema
na mtoto
ehe, mtoto kazaliwa nje ya ndoa.
wake
Yaani hawa watoto waliozaliwa
mtoto nje ya ndoa,
utambuliki.
kuozesha wali wake.
Haya, sema kwamba watoto waliozaliwa nje ya ndoa kwa ufupi, mawali zao wakina nani? Maana hawana mababa.
Sasa hapo tujibu moja moja, si ndio?
La tatu yajibu moja moja. Basi ngoja mwana sema kwamba tujibu moja kwanza, ile la kwanza kabisa.
Tuulize la kwanza.
Ile la kwanza anasema kwamba yeye ana binti wake anataka kumuozesha, lakini sasa huyu mwenye huyu binti ana mdogo wake, akamwambia bwana, wewe mdogo wangu muozeshe mwanao huyu, yeye mwenyewe yupo. Vipi hapo?
Naam, kweli ni swali zuri ambalo kwamba tunaishi nalo, ni mambo tunaishi nayo kwamba walii mwenyewe yupo baba, lakini akaona amwakilishe mdogo wake kumwozesha yule mtoto wake. Hili halina shida katika sheria, kama umemwakilisha halina neno, kwamba wewe mwenyewe upo lakini ukasema bana fulani na kuwakilisha, niozeshee binti yangu, ndoa hiyo haina shida. Huyu ni walii kwa sababu tayari umemwakilisha.
Swali la pili anauliza kwamba mabinti waliozaliwa nje ya ndoa mawalii wao wakina nani? Ndio kwa ufupi swali hilo.
Mabinti ambao kwamba wamezaliwa nje ya ndoa, hawa walii wake anakuwa ni hakimu au naibu alhakim au tukiswahili kingine tutasema kadhi au naibu kadhi. Hawa ndio watakuwa mawalii zake. Lakini sasa huku kwetu bado hatujafanikiwa kupata makadhi, lakini tuna hawa muhakamu, hawa waliohakimishwa katika mambo yetu ya Kiislamu watufanyie. Mfano, tunalo baraza la Kiislamu la BAKWATA, basi wale wanaweza kusimamia, au imamu wa sehemu hiyo anaweza kusimamia kama walimu, na kama hayupo atakayesimamia ni naibu imamu wake. Kwa hivyo sheria iko kama hiyo.
Na swali lingine anauliza kwamba yeye ana binti yake na tumesema kwamba walii unapatikana upande wa baba. Sasa yeye kazaliwa na wanawake watupu, yaani awe yeye ndo mdogo au awe ndo wa kwanza, yaani hana ndugu yake wa kiume hata mmoja katika upande wa kuzaliwa kwao, na yeye ndo mwenye binti anataka kumwozesha, na huyu binti babu yake naye hayupo. Sasa walii nani? Na yeye mwenyewe mzazi hayupo, baba mzazi hayupo, yaani baba mzazi hayupo, namba mbili hayupo, namba tatu. Sasa walii nani?
Naam, kama ikiwa wewe mwenyewe hupo, baba anayekuzaa wewe naye hayupo, si ndio? Waliobaki sasa ni madada zako, si ndio? Na wewe hujafanikiwa kuzaa mtoto wa kiume, basi hapo atakayechukua uwalii ni namba 11. Namba 11 ambaye ni baba mdogo. Baba mdogo wako atachukua nafasi hiyo ya kuozesha. Kwa hivyo sasa, kama labda naye itakuwa hayupo, atafata namba 12 ambaye ni mtoto wake mpaka mwisho
Na mzee alikuwa na swali kule,
Swali langu ni na bibi yetu ambaye yuko mmoja yeye ana wajukuu wawili aliyowalea mwenyewe, baba zao walikufa zamani.
ndio ndio
Hakuna yoyote ambaye aliyejitokeza kuwalea wajukuu wale, akawalea yeye huyo bibi. Sasa wakaja wajomba,
ndio.
walipokuja wajomba kuwachukua wale mabinti, inabidi sasa yule bibi asimamie jambo. Je, hii
Kasimamia vipi?
kasimamia kuanzia
kuwaozesha manake.
Kasimamia vipi? Yeye ndo alompa mkono huyu babu yake hata kuoa au vipi? Yeye ndo alompa mkono huyu aliotamka tamko na kuozesha huyu bibi au inakuwaje? Maana kusimamia huko kuna
kusimamia kwamba kasimamia kuanzia ndoa, wanapigwa ndoa wale watoto, babu babu ni wewe, ndio yeye, baba mzazi yeye, hiyo ina kweli.
yaani aliyefungisha ndoa ni huyu bibi.
Bibi.
Haya, mwalimu yupo. Bibi kafungisha ndoa.
Naam, ni kwamba ikiwa hawa watoto wazazi wao sasa hawajulikani walipo, Si ndio eh? Wazazi wao hawajulikani walipo, na pia hata pengine wakitafutwa hawapatikani, sawa, na haijulikani kwamba wako hai au wameshakufa. Umeelewana? Kwa hivyo hawa watahukumiliwa hawana walii, hiyo ndio itakuwa ndio hukumu yao. Watahukumiliwa hawana walii. Walii wao atakayesimamia ni nani? Ni kadhi au naibu kadhi, itahukumiliwa. Kwa hivyo huyu binti anamwambia shekhe, bana, mimi nimekupa idhini uniozeshe. Basi shekhe ndio atakaye muozesha huyu binti. Sasa kuna ile sasa pengine labda wamesusa, sipo jamani, wamesusa, hawataki kumuozesha huyu binti. Hii kisheria inaitwa al-azlu. Al-azlu kwa dhati, maanake kuna azlu kwa zee zayu na kuna al-adlu kwa dhati. Maanake hawa ikiwa wamejizuilia kumuozesha huyu binti na shekhe akafuatilia akathibitisha kwamba huyu hataki kumuozesha huyu binti, basi shekhe atasimamia hiyo ndoa na hiyo ndoa itakuwa inaswihi kama kawaida kisheria. Naam, shukrani.
Naam, haya, swali lingine sana. Mwalimu Ismail.
Wa alaikum salaam.
Yangu mimi moja na upande wa muoaji, kwanza itakuwa inafaa kwa ule ambaye kwamba anaoa kwamba mathalan leo ni siku yangu ya ndoa, lakini mimi mwenyewe nikapata dharura, nikamwambia bwana, ndugu yangu nenda ukaniwakilishe kwenye hilo swala la kuoa, yeye hayupo kwa niaba yako. Je, ndoa hiyo itakuwa inaswihi akienda mtu mwingine kuoa kwa niaba yako?
Ndio hilo. Naam, sasa anauliza kwamba yeye ndo muoaji na muoaji yeye kapata dharura na siku ndio imefika. Sasa akaamua kuwakilisha mdogo wake kwamba bana kaniwakilishe kule kwenye ndoa yangu, yaani kaniolee mwenyewe nimepata dharura. Je, ndoa hiyo imesihi?
Kisheria inaswihi. Wa alaihi an yuwakkila ghairahu fi nikahi. Wanachuoni wa fiqhi au sharia ya dini ya Kiislamu wanasema mtu anaruhusiwa kama amepata udhuru, basi amteue jamaa yake aende akamuolee. Kwa hivyo yule atakwenda kule kuitika ndoa kwa mujibu wa muoaji. Kwa hivyo hiyo haina shida, umedharurika wala usiwe na shaka, ndoa itafungwa wala haina.
Naam, swali lingine sawa. Ndio.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Yaani kwa mfano nimeenda alafu kuuliza alafu nimeshaoa nimekuja kugundua kwamba sio bikira sasa pale narudisha, kama narudisha.
Kwamba tukaenda kuoa alithibitishiwa na mabibi kwamba huyo ni mtoto mdogo bwana. Baadaye kishaoa fika ndani, sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Magari yamepita mengi, barabara imechakaa. Sasa sema, je, pale namrudisha ama vipi? Na je, kama nikimrudisha, je, ile mahari yangu nilotoa vipi hapo? Sawa mwalimu.
Eh, Ni kwamba unapomuoa mwanamke kuna vitu ambavyo kwamba unaviangalia. Tumesuniwa unapomuoa mwanamke umtizame uso na viganja. Wanachuoni wengine wakasema inaruhusiwa hata kumtizama miguuni. Tumeelewana vizuri? Lakini walii ana wajibu wa kukubainishia matatizo ya binti wake. Si tunaelewana vizuri? Ana wajibu wa kukubainishia matatizo ya binti wangu, bana, binti wangu huyu ameungua sehemu fulani, utaridhika naye? Ah, bana, hamna neno, utaridhika naye. Ukishamuoa yule huna kurudisha. Lakini sasa saa nyingine haja kuwekea wazi kwamba huyu mtu ana tatizo hili hili hili, na wewe sasa ushamuoa ukalikuta lile tatizo, basi kisheria waruhusiwa kumwacha kwa mujibu wa tatizo lile. Tumeelewana vizuri? Kisheria unaruhusiwa kumwacha kwa mujibu wa tatizo lile, lakini hurudishiwi. Kama ushamuingilia hurudishiwi mahari. Wewe kama humtaki, kwa nini usimwache kabla ya kumuingilia? Wamuingilia kwanza, ukishamuingilia tu ndo mahari imeenda. Sharti ili urejeshwe mahari umwache kabla ya kumuingilia. Ukimwacha kabla hujamuingilia, basi ile mahari itagawika nusu. Inshallah.
Na mwalimu kafafanua vizuri. Kwa kama umemkuta ni hivyo basi mwache. Ndio wazee nimemrudisha, lakini sijamgusa bwana, lakini nimeona kidogo hayuko vizuri. Inshallah, haya ndio ukapata nusu ya mahari, sio mahari yote.
Lakini zipo nasaha pia juu ya hii kwamba yani ni usipende kuacha kwa ajili ya tatizo hilo hapo, bahati mbaya tu, kwa sababu ningependa kupaeleza hapo kwenye jambo hilo.
Inshallah. Ikani bahati mbaya au na
Saa nyingine waweza ukaoa mwanamke hana bikra, lakini ukahisi kwamba hii bikra imetoka eti kwa sababu labda alizini ama ilikuwaje. Kumbe yule mwanamke haikutoka kwa sababu hiyo, imetoka kwa ajili ya kuchomwa na hedhi, au pengine alianguka vibaya, au alipanda baskeli mara mambo yakawa sivyo. Kwa hivyo usijipelekee tu kwenye dhana hizo, bali pia dhania pia vizuri kwamba hii pengine ni mambo mengine kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akakulipa malipo yaliyokuwa mazuri zaidi.
usipende kuacha. Vinavyotoa hivyo mambo ni vingi tu, mwalimu kaeleza. Peleke huko swali lingine inshallah. Naam,
Naam, Ustaz.
naona hamna maswali eh? Wa alaikum salaam.
Naona kwamba hukumu ya ndoa inatengenezwa na baba mzazi, lakini kaka ndio, na katika hii jamii tunaamini kwamba inachukuliwa katika mazingira yale ya mkubwa, kwamba baba mkubwa yupo ndio msimamizi, na hawa watu wote hawana elimu, hawana elimu ya kwamba kumbe katika mawalii. Sasa tujiambie kwamba baba mkubwa kufungisha ndoa, lakini kaka hukumu yake ikoje?
Kwa maana huyo baba mkubwa aliofungisha ndoa ana elimu nalo hilo swala ama au umesema kwamba ndio hivyo, elimu ni chache?
Kwa maana akamfungisha bila kujua, hajui kwamba ndo ngazi yake ilikuwa haijafika bado. Ndio hivyo inshallah mwalimu.
Naam. Sasa ni kwamba kaozesha na yeye hajui kwamba yeye hafai kuwa
Mwalimu.
walii. Kwa itikadi zao wanaona kwamba yeye ndio walii, huyo baba mdogo. Ni kwamba